Halo, habari. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Kwa Nini Uliniua Siku ya Harusi. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya John kukubali kwamba ni kweli ili kukwepa mateso ya polisi, basi polisi walishukuru na kumfungulia pale kwenye kiti. Baada ya taratibu za kipolisi kukamilika, mwili wa marehemu Sara ulikabidhiwa kwa ndugu zake ili wakauzike. Ndugu waliamua wausafirishe wakauzike kijijini kwao Mapogoro mkoani Iringa. Taratibu zote zikafanyika, wakakodi magari mawili, moja basi kwa ajili ya kusafirisha watu na lingine gari dogo kwa ajili ya kubeba maiti ya Sara. Ndugu wa John walifika kuhudhuria msiba. Mama John muda wote alikuwa akilia huku akimwomba marehemu amsamehe mwanaye kwa kile alichomfanyia. Akasema, halafu hawa ndugu wa John wamefuata nini hapa? Ndugu yao amemuua dada yetu kikatili vile, halafu wao wanajifanya kuja tena? Dani alimwambia mdogo wake aitwaye Respicus. Ah, bro, achana nao. Aliyemuua dada ni ndugu yao na wala sio wao. Hivyo sio vizuri kuwahukumu wao kwa sababu ya makosa ya ndugu yao. Da, dogo, kumbe na wewe una roho mbaya sana yani. Sikutegemea kama unaweza kuongea hayo. Aliyewaua dada yetu, tena ndio dada yetu wa kwanza katika hii familia. Wazazi wetu wametumia hela nyingi sana kumsomesha, lakini kabla hata hawajala matunda yake anatokea mpumbavu fulani tu anamuua. Alafu wewe unataka nikae kimya? Hapana, hilo haliwezekani, naenda kuwatimua, aliongea Dani huku akiwasogelea ndugu wa John. Mdogo wake Respicus alijaribu kumzuia lakini ilishindikana. Dani alienda hadi kwa mama yake John ambaye alikuwa akilia muda wote. Acha unafiki we mama, mmemuua dada yetu alafu unajifanya kujiliza hapa. Naomba toka nisikuone hapa. Toka, toka haraka sana kabla sija kufanya kitu kibaya, alifoka Dani. Watu walimfuata Dani na kujaribu kumtuliza lakini ilikuwa ni ngumu. Mama John hakuondoka, aliendelea kukaa pale pale. Hali ile ilimtibua Dani upesi, akaingia ndani kuchukua panga. Unajifanya utaki? Sasa ngoja nikuonyeshe, alifoka Dani huku akimsogelea mama John na upanga. Kuona vile ndugu walimwahi na kumzuia, wazee wakamshauri mama John na ndugu wengine wa John waondoke eneo lile. Mama yake John alikubali taratibu, yeye na wenzake wakaanza kuondoka. Ona mwanangu ulivyonidhalilisha. Kwa nini lakini John umefanya hivi? Aliongea mama John huku akifuta machozi. Taratibu zote za kusafirisha mwili zilikamilika. Wakawa wanapanga watu wa kusafiri ili waweze kuondoka. Itabidi majirani wawili waende kuwakilisha wenzao. Haiwezekani tutaenda ndugu tu, alisema mjomba wake Sara. Sasa sijui ni jirani yupi na yupi watakaokubali kwenda, aliuliza shangazi yake Sara. Majirani wako wengi, wewe watangazie tu. Ukitangaza nani yuko tayari, wenyewe watajitokeza. Sawa, ngoja nifanye hivyo, aliongea shangazi yake Sara sasa na kuondoka kuelekea ndani. Alienda moja kwa moja walikokaa majirani na marafiki wa marehemu Sara sasa. Akasema, jamani, kuna nafasi mbili tu hapa za kwenda kwa majirani. Sasa sijui ni nani na nani wataenda kati yetu kwenye msiba huko. Mnachotaka kukifanya jamani sio kizuri. Haiwezekani waende wawili tu. Sara alikuwa anaishi vizuri sana na watu hapa. Mimi nilikuwa na shauri waende angalau watano. Ah, watu watano haitawezekana, gari limeshajaa. Kama limejaa sisi tutakuja na gari letu, maana haiwezekani, yani tusiende kumzika mwenzetu kisa kujaa kwa gari, alisema Mwajuma ambaye alikuwa ni shoga yake mkubwa na Sara. Kama hivyo sawa, ngoja nikamwambia mzee Mkoroma, aliongea shangazi wa Sara, kisha akasimama kuelekea walikokaa wazee. Samahani mzee, nakuomba mara moja. Sawa, nakuja, alisema mzee Mkoroma. Baada ya kusimama na kumfuata akamsema, haya niambie. Lakini kabla hujaniambia uliloniitia, mimi nina jambo nataka nikuulize. Haya, jambo gani tena mzee? Akasema ni jambo lisilo la kawaida. Ujue maisha yangu yote na huu uzee wangu sijawahi kuona kitu kama hiki kinachotokea kwenye huu msiba. Akasema mzee, kitu gani hiko? Mbona unanitisha? Kuna nini? Akasema ni hivi, huu msiba umekuwa ni kama vile ulishapangwa kuwa utatokea, maana kila kitu tunachokifanya kinakuwa kama tayari kilishapangwa. Kwa mfano, Tumeenda kununua jeneza, tumekuta jeneza lishaandikwa kabisa likiwa na vipimo vile vile vya Sara. Pia kuna mtu ambaye hafahamiki katuletea mahitaji yote ya msiba. Usigune, ndo hivyo. Halafu kingine sasa, Sara aliuawa saa 10 jioni. Lakini kitu cha ajabu, taarifa za msiba wake zilianza kusambaa saa 9:30, yaani nusu saa kabla hajafa. Kuna watu walikuwa wanajua Sara kashakufa. Ndimi, umeona sasa? Basi akaguna, we mzee una uhakika na hilo? Akasema ndiyo, nina uhakika. Nusu saa kabla Sara hajauawa nilipigiwa simu kutoka nyumbani Iringa za kunipa pole kwa Sara amekufa. Wakati napigiwa simu tulikuwa wote barazani na Sara. Hivyo nikamkatalia aliyenipigia simu, nikamwambia ni habari za uzushi bwana hizo. Lakini cha ajabu yeye aliendelea kuniambia yeye ameambiwa kwa Sara kauawa na kwa kuchoma kisu kifuani. Yeye alijuaje wakati yupo Iringa? Akasema anasema aliambiwa na mtu asiyemfahamu kuwa Sara ameuawa na mumewe. Haya mbona makubwa? Ni makubwa sio madogo. Nilimuuliza kuhusu huyo mtu akasema hamjui, ndio kwanza amemuona siku ile. Na pia aliwaambia waache maandalizi ya mazishi. Yaani na wewe wakati unaambiwa hayo, Sara alikuwa mzima kabisa? Akasema ndiyo, alikuwa mzima kabisa. Tena tulikuwa wote kibarazani pamoja na mumewe tunakula tikiti. Uliwaambia sasa? Hapana, sikuwaambia mimi. Sikuona umuhimu wa kuwaambia, kwani baada ya hiyo simu hatukukaa sana, Sara na mumewe wakaenda chumbani kwao. Du, haya maelezo uliwaambia polisi? Hapana, sikuwaambia. Sikuona umuhimu wa kuwaambia. Pia niliogopa kuwaambia. Mzee, haya ni makubwa. Kwanza haya maneno na shauri usimwambie mtu mwingine yeyote. Tunaweza tukapata matatizo makubwa sana. Kama kufa Sara ameshakufa, basi na mumeo amekubali kwa yeye ndo aliyemuua, hapa hakuna la zaidi. Tumzike mwenzetu basi. Ila chonde chonde haya maneno usimwambie mtu mwingine. Akasema sawa, wewe ni mtu wa kwanza kukuambia, sitamwambia mtu mwingine yeyote. Basi kama ni hivyo sawa, mimi ngoja nikuache basi, aliongea shangazi yake Sara na kuondoka. Lakini kabla hajaenda mbali, mzee Mkoroma alimuita na kumuuliza, halafu ulichoniitia hujaniambia? Akasema da, nilishasahau mzee. Hivi ni hivi, kuna marafiki zake Sara na wao wanataka kwenda Iringa, ila kwa kuwa gari nafasi ni chache, wamesema watakuja na gari lao. Sasa sijui unasemaje, ni waruhusu au nifanyeje? Akasema waruhusu tu, kwa kuwa wanakuja na gari lao haina shida, alisema mzee Mkoroma ambaye ndio babu yake Sara sasa. Halafu baba Sara na mama Sara sijawaona tangu asubuhi, sijui wako wapi. Achana nao, akili zao hazijatulia. Okay sawa, alijibu shangazi Sara na kuelekea walikokaa majirani sasa. Basi siku ambayo msiba wa Sara ilikuwa usafirishwe, John alitembelewa na mama yake Sara pamoja na baba yake Sara kule polisi. Pole kwa matatizo mazito John, aliongea mama Sara. Asante, ila poleni na nyinyi pia. Mimi sina tatizo kubwa, tatizo kubwa mnalo nyinyi, maana kumpoteza mtoto wenu sio kitu kidogo, aliongea John. Sio sisi, wote tuna matatizo. Sisi tumempoteza mtoto, lakini wewe umempoteza mke. Lakini ukiachana na kupoteza mke, lakini pia upo gerezani, aliongea baba John. Kasema da, ndio maisha yalivyo. Lakini kwa nini mpo hapa? Mimi ndiye ninayeshtakiwa kumuua mtoto wenu na nimeshakubali kosa kuwa nimemuua. Kwa nini hamna hasira na mimi? Kwa nini hamnishutumu kama wengine wanavyonishutumu? Nakujua vizuri John, nakujua, na ndio maana nilitaka umuoe mwanangu. Najua upendo wako, najua imani yako, kwani huwezi kumdhuru wala kumuua mtu yeyote, aliongea baba Sara ambaye ni baba mkwe wa John. Maneno ya baba Sara yalikuwa ni kama maji yenye chuma kilichopata moto. Yalimpoza John kweli kweli, alijisikia faraja sana. Watu wote waliokuwa wanakuja kumuona walikuwa wanamshutumu tu, lakini wazazi wa Sara ndio watu wa kwanza kuamini kwa yeye hajaua. Alijisikia furaha sana. Baba mkwe, una uhakika unayoongea? Mama yangu mwenyewe anaamini kuwa mimi ndiye niliyemuua mtoto wenu. Inakuwaje nyewe wazazi wake mkaamini kuwa sio mimi? Aliuliza John. Tunaamini sio wewe kwa sababu tunakujua vizuri. Sisi ndio tuliotaka wewe umuoe mtoto wetu. Tulifanya hivyo kwa kuwa tulikuona ni kijana mwema na bado tunaamini kuwa wewe ulikuwa ni mtu sahihi sana. Maneno yale yalimfanya John atoke machozi. Aliwaangalia wazazi wa Sara, hakuamini.
Taratibu machozi yakawa yanamtiririka mashavuni. Lakini John, kwa nini umekubali kuwa wewe ndiye uliyemuua wakati sio wewe kweli? Akasema mazingira ya tukio yanaonyesha kuwa mimi ndiye muuaji. Hata ningekataa vipi isingesaidia. Ningeendelea kukataa bila shaka ningekufa kwa mateso. Mateso yalikuwa makali sana. Akasema aisee, pole sana. Sisi tumekuja kukutia moyo na kukuambia kuwa hatuna kinyongo na wewe. Tunaamini wewe hujahusika na kifo cha mtoto wetu. Tunajua kwa mazingira yalivyo ni ngumu sana kutoka gerezani, ila ishi ukijua sisi hatuna kinyongo na wewe, aliongea Mama Sara. Basi akasema nashukuru kwa hilo, Mungu awabariki sana. Maneno yenu yamenipa faraja sana, aliongea John. Sara tunamsafirisha leo kwenda Iringa kwa mazishi, hivyo hamtamuona tena, hautamuona tena, aliongea Baba Sara. Akasema natamani ningeenda kumuona lakini najua haiwezekani. Naomba mkaniagie na mimi, aliongea John. Waliongea mawili matatu, kisha wazazi wa Sara wakaondoka pale gerezani. Walirudi nyumbani ambapo taratibu zote za safari zilikuwa zimekamilika. Haikuchukua muda pale padri alifika akafanya misa na kuwatakia safari njema. Safari ya kuelekea kijijini kwao ikaanza. Walisafiri wakafika mkoani Njombe, Iringa, ambapo giza lilikuwa limeshaingia. Wakakubaliana wale chakula cha jioni pale, halafu safari iendelee. Wakiwa wamepaki gari na wanaelekea ndani ya mgahawa kula chakula, shoga yake Sara aitwaye Mwajuma alisogelea shangazi yake Sara na kumwambia, shangazi, subiri kwanza nikuulize kitu. Mwajuma, kitu gani hicho? Ni hivi, tangu tunatoka nyumbani kuna gari nimeliona kama linatufuatilia ambalo ni lile lile pale. Halafu saizi nimemwona mtu anayeendesha lile gari. Yule mtu ni kama namjua. Kwenye harusi ya Sara alifika, na hata pale nyumbani Sara alipouawa ni kama nilimuona, anasema Mwajuma. Basi akasema mbona ni makubwa haya, gari lenyewe si lile kule kwenye giza? Akasema ndo lile lile. Mwajuma, hili jambo kubwa. Hebu ngoja nikamwambie baba yake Sara, aliongea shangazi yake Sara huku akielekea walipo mama Sara na baba Sara. Basi mama Sara na baba Sara walikuwa wameagiza chakula wanakula pamoja. Shangazi yake Sara ambaye ni dada wa baba Sara alimsogelea baba Sara na kumnong'oneza sikioni. Baba Sara alisimama wakasogea pembeni. Vipi dada, mbona hivi? Akasema kuna shida kaka. Kuna gari linatufuatilia toka nyumbani. Halafu mtu mwenyewe anayetufuatilia Mwajuma alimuona kwenye harusi, kwa hiyo tunamtilia shaka. Kabla baba Sara hajajibu kitu, alimwangalia mkewe kwa macho ambayo yanaonyesha kama kuna kitu kinafahamika ambacho hakipaswi kufahamika. Mtu mwenyewe yuko wapi? Aliuliza baba Sara. Yuko nje kule kwenye gari lake. Hebu twende, aliongea baba Sara na kuingia njia ya kutoka nje. Wakiwa wanaelekea sasa, shangazi Sara alikuwa na wasiwasi sana. Alimshika kaka yake mkono na kutaka kumzuia asiende. Kaka, anaweza kuwa ni mtu hatari. Tunaendaje kienyeji hivi? Punguza uoga. Tanzania ni nchi ya amani. Hebu twende tukamwangalie ni nani, aliongea baba Sara. Walitembea mpaka pale. Walikuta mlango wa gari umefungwa na vioo vilikuwa ni tinted, hivyo hawakuweza kuona ndani. Waligonga kioo cha gari na kioo cha gari kikashushwa. Akauliza, habari zenu? Aliongea kijana aliyekuwa ndani ya lile gari. Baba Sara baada ya kumuona alionyesha ni kama mtu anayefahamiana, umeona? Akasema, vipi Daudi, na wewe unaenda kwenye msiba wa Sara au? Akasema, ndiyo mzee. Kwa nini nisiende wakati Sara alikuwa ni mtu wangu muhimu sana? Lazima niende kumzika na mimi, aliongea yule kijana ambaye bila shaka jina lake ni Daudi kwa kuwa baba Sara alimuita Daudi. Kaka, unafahamiana naye huyu mtu? Aliongeza kuuliza shangazi. Ndiyo namfahamu, alijibu kwa mkato. Tunafahamiana vizuri sana. Vipi, mbona ghafla tu mmefika kwenye gari langu? Kuna tatizo au? Akasema hapana, hakuna tatizo. Ngoja tukuache upumzike, aliongea baba Sara kisha akageuka kurudi kule walikotokea. Waliingia ndani na kuendelea kupata chakula cha jioni ili waweze kuendelea na safari. Mwajuma baada ya kuona wamerudi kuongea na yule kijana, alimsogelea shangazi Sara na kumuuliza, anti vipi? Amewaambiaje yule kijana? Kwa nini anatufuatilia? Aliuliza maswali mfululizo Mwajuma. Mwenzangu, tumeenda mpaka pale, lakini kumbe yule mkaka anajuana na baba Sara na pia yeye anaenda Iringa kwenye mazishi ya Sara.
Lakini kwa nini alikuwa anatufuata kwa siri? Na pia kule kwenye harusi, mbona kama alikuwa na huzuni sana? Tulipokuwa kwenye harusi ya Sara alikuwa na huzuni. Nimemuuliza shoga yangu hapa na yeye anasema alikuwa na wasiwasi naye, maana kwenye harusi ya Sara alimkuta ameinama analia. Ina maana analia? Nani huyo? Nani vipi? Kwani hapa tunamzungumzia nani? Si ni yule kijana ambaye yuko kwenye gari ile? Shoga yangu Aneti pale anasema kwenye harusi alimkuta kainama analia. Mwajuma, unataka kunichanganya? Hebu tuachane na hayo maana kichwa kinapata joto bure, aliongea shangazi yake Sara. Sasa kule gerezani, John alikuwa kwenye mawazo sana. Alijua mwisho wake umefika, akiwa chini sasa pale, akiwaza mengi, alishtuliwa na mfungwa wa mwenzake aitwaye Sele. Mbona unawaza sana ndugu yangu? Inabidi uyazoee maisha ya jela. Mwenzio hapa nina miaka 13 nipo humu ndani na nimeshazoea. Wewe hata wiki hujamaliza unawaza, unawaza nini? Aliongea Sele. Da, kaka, yani acha tu, kilichotokea sijategemea kabisa. Ujue kila mtu anaamini kwa mimi ndo nimemuua mke wangu. Lakini leo kwa mara ya kwanza wamefika watu ambao hawaamini kama mimi nimeua. Akauliza, akina nani hao? Ni wakwe zangu, wazazi wa marehemu mke wangu. Wamefika na kuniambia niwe na amani. Wao wanaamini kwa mimi sijaua na siwezi kuua. Ya kweli hayo? Akasema ndiyo, ni kweli, nikudanganya hili weje? Wameniambia wanajua mimi ni mtu mzuri na siwezi kuua. I say. He, yaani mama yako mzazi hakuamini, halafu wakwe zako wanakuamini. Kwa mazingira ya tukio ulivyonieleza, ujue hata mimi siamini kama kuna mtu mwingine anayehusika zaidi ya wewe. Yaani kwa mazingira ya tukio yalivyo ni ngumu sana kwa wewe mtu kuamini. Kwa nini ni ngumu kuniamini? Mimi maisha yangu yote hata kuchinja kuku naogopa. Nawezaje kuua mtu tena kumuua mke wangu mtarajiwa? Kwa nini isiwezekane? Inawezekana vizuri sana. Sasa sikiliza John, kwa maelezo ya tukio yalivyo ni ngumu mtu kuamini wewe hujaua. Kama wazazi wa marehemu wanasema wewe hujaua, basi wao watakuwa wanamjua muuaji. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Kwa Nini Uliniua Siku ya Harusi Yetu? Na kama ni mara yako ya kwanza, ninakukumbusha bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pale tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.